Karibu mwana michezo, ni kujuza yale yote yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya kabumbu. Sasa mara baada ya mchezo wa jana wa NBC Premier League uliowakutanisha JKT Tanzania dhidi ya Young Africans katika dimba la Jenerali Isamuhyo kutamatika, mchambuzi nguli Wilson Oruma amewaacha wadau wa soka midomo wazi kwa kile alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Oruma ameandika, Simba Sports Club ilivyokuwa hoi mpaka unaanza kumtamani Said Hamisi Ndemla. Midfield yao ya chini Hassan Maulidi na Hassan Kapalata walikuwa na show nzuri sana, lakini kwa Young Africans hii aina ya mechi ambayo pointi moja ina uzito wa pointi 3 walikuwa bang average. Oruma anaendelea kuandika, yani no way, Babacar Sarr, Fabrice Luamba Ngoma lakini na Sadio Kanouté wanamweka nje Said Hamisi Ndemla. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo, je, uwiano aliofanya Wilson Oruma una mantiki? Lakini nikukumbushe tu jana katika mechi ya NBC iliyokutanisha JKT Tanzania na Young Africans, katikati ya kiungo cha JKT Tanzania alikuwa Hassan Nasoro Maulid, lakini Hassan Kapalata na juu yao ni Said Hamisi Ndemla, kiasi cha kwamba kiliwafanya viungo wa Young Africans kusafa kati sana. Lakini kuna nyakati tu Hassan Nasoro Maulid ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanatakiwa na klabu ya Simba katika miongoni mwa madirisha yaliyopita, lakini Said Hamisi Ndemla ni miongoni mwa wachezaji waliokipiga katika kikosi cha Simba kwa mafanikio makubwa kiasi cha kwamba sasa anacheza timu ndogo ndogo za mikoani. Tuambie hapo kwenye comment, je, alichokiandika Wilson Oruma kina mantiki? Sadio Kanouté, Fabrice Luamba Ngoma na Babacar Sarr, pengine hamna anayemzidi Hassan Nasoro Maulid, Hassan Kapalata na Said Hamisi Ndemla. Mimi naitwa Ismail Mshana, hii ni Choice Sport TV. Baki nasi tukujuze yale yote yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo, lakini nakukumbusha tu pia kombe la Muungano linaendelea kutimua vumbi visiwani Zanzibar, na sisi kama Choice Sport TV tutakuletea mechi zote kwa ubora wa hali ya juu. Baki nasi, subscribe, share, like na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kabumbu.